Habari, karibuni darasani. Siku hii ya leo tunasuka yeboyebo nyembamba wastani. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Jambo la kwanza, utaanza kusuka kwa nywele ambayo itakuwa ni chache kabisa upande wa mbele. Utapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha utakwenda kuongeza rasta. Yes. Na kadri unavyoongeza rasta, utaongeza rasta ambazo zitakuwa ni kidogo tena, na ukiwa unaelekea upande wa nyuma basi utaongeza size ya rasta zako kidogo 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 kidogo. Yeah. Kama hivi ambavyo unaona mwanafunzi wetu anavyosuka kwa siku hii ya leo. Na usukaji wa yeboyebo hakikisha hauibii rasta au hauibii nywele ya upande mwingine. Ina maana kwamba ukichukua nywele ya upande mwingine ambao haipo kwenye mstari, yeboyebo yako haitobenjuka, haitogeukia upande wa pili vizuri. Yes. Na sifa mojawapo ya yeboyebo lazima igeuke, uwe na uwezo wa kuigeuza yani. Tunaongeza rasta. Ukiongeza rasta unasuka hatua ya kwanza, ya pili unaongeza tena rasta yako. Kisha unaongeza tena rasta. Na unapoongeza kisha unabana na rasta yako, nywele yako unaibana kabisa na kidole gumba hapo katikati. Unasuka mara ya kwanza, mara ya pili, huku ukiendelea kuchukua nywele yako, kisha unaongeza tena rasta. Kwa hiyo uongezaji huu ndo ambao tutautumia kusukia mstari wetu wote huu hapa. Yeah. Tuendelee na kuisuka. Naomba nikwambie kwamba huyu ni mwanafunzi wetu anayesuka, ametoka Arusha, amekuja Dar es Salaam kujifunza na hatimaye ameweza. Maendeleo yake ni mazuri kabisa mpaka sasa ana muda wa siku 5. Yes, amesuka yeboyebo ambayo inanyooka kabisa. Wakati tunaendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba mafunzo yetu ni ya uhakika. Tunatoa mafunzo kwa vitendo kwa 95%. Tutakufundisha kwa vitendo zaidi. Yeah, kwa tunaendelea kuisuka nywele yetu. Lakini pia naomba nikwambie kama utakuwa una swali basi tuandikie katika sehemu ya comment. Kama una chochote kile pia usikose kutuandikia katika sehemu ya comment. Vile vile kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana Tegeta Azania. Kwa sasa ukishaongeza rasta zako, ukishatoshea, utaendelea kusuka tu, huku nyuma hautaongeza tena rasta. Kwa hiyo unaweza kuongeza nywele yako mara 8 kisha ukaisuka tu bila tena kuongeza, ukaitumia nywele ile ile ambayo tayari unayo. Kama ambavyo unaona, hii ni nywele amesuka mwanafunzi jamani. Pembeni huko ni wanafunzi wetu wengine wamekaa wanaendelea na mazoezi yao ya kila siku. Yebo yebo, kama unavyojua yebo yebo ni moja kati ya hairstyle ambayo haipitwi na wakati. Na nikwambie kwamba darasani kwetu yebo yebo ni moja kati ya nywele ambayo tunaipa kipaumbele. Ona nywele ilivyo safi, nywele inavutia. Unapokata mstari, kata mstari ambao utakuwa umenyooka zaidi, nyoosha mstari wako vizuri kabisa. Yes. Kama hivi ambavyo unaona. Kata mstari ambao utakuwa umenyooka, kata mstari kwa kuchonga. Upande wa mbele nywele yako unayokata itakuwa nyembamba kabisa. Upande wa katikati itakuwa ni pana na upande wa mwisho utamalizia kwa nywele ambayo itakuwa ni nyembamba. Yes. Kama hivi ambavyo unaona. Unapoanza mbele, anza na nywele nyembamba. Narudia tena kama ambavyo nimekuonyesha kwenye mstari wa kwanza. Nitakuonyesha katika mistari yote ambayo inafuata. Anza na nywele ndogo kabisa, utaishika nywele yako na kuibana na kidole gumba na kusuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Mara ya nne utaongeza nywele yako. Kwa ina maana nywele ya kwanza utaisuka mara 4, alafu nywele ya pili utaisuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane, ya tisa, Kwa ukishaweka mara ya 9 utaongeza rasta. Kwa lugha nyepesi kwamba nywele ya kwanza utaisuka mara 4, nywele ya pili utaisuka mara 9. Kwa itakuwa ni 4 kwa 9, alafu nywele inayofuatia tena utaisuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza rasta, mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza rasta. Kwa formula zaidi, kwa mfano siku ya leo tutatumia formula ambayo itakuwa ni 4 9 2, yani 492 kwa lugha nyepesi. Sijui kama utakuwa unaelewa namaanisha nini. Nywele ya kwanza unapoisuka mara 4 itakupa kincha kidogo tu. Hii inayofuatia ukasuka mara 9, ncha ya upande wa mbele, yani yeboyebo yako mbele itachongeka na itaonekana zaidi. Na kadri unavyoongeza rasta sasa, utaongeza mara moja. Kadri unavyoongeza mara ya kwanza, unasuka mara moja mbili, kisha utasuka tena. Yeah. Kwa hiyo kwa formula ambayo leo tunaweza tukaitumia sasa mstari wetu ili uwe na muonekano mzuri kwamba tutasuka nywele ya kwanza tutaisuka mara 4, nywele ya pili tunayoiongeza sasa tutaisuka mara 9, alafu nywele ya tatu na zinazoendelea tutasuka mara 2. Are we together? Yes. Lakini kwenye kuongeza sasa, let assume kwamba mstari wetu leo tutauongeza mara 9. Kwa hiyo nywele yetu itakuwa ni 4 9 2 9. 4 ya kwanza ni zile nywele ya kwanza tunavyoisuka, 9 ni ile nywele ambayo ya pili tunaisuka mara 9, 2 ni ile nywele ambayo ya tatu na zinazoendelea, jinsi ambavyo tunaziongeza mara moja, na tunavyoongeza mara ya kwanza na ya pili tunasuka, alafu hii 9 tutaitumia kama idadi ya niongeza ya rasta ambayo tutazitumia ili mstari wetu ukamilike. Je, utakuwa una swali? Hii ni formula rahisi kabisa ambayo ninakupa ni 4929. Tumia formula hii utaweza kusuka yeboyebo nzuri kabisa. Je, una swali au una chochote? Basi niandike katika sehemu ya comment. Vile vile usikose kunifollow Instagram kupitia page yangu ya Instagram ya Farida Makeup Artist kwa mambo mengi mazuri zaidi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, tupo Tegeta Tanzania. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Karibuni sana sana. Pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia 0657 292650 ndio namba ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nasi kwa siku hii ya leo. Kwa wale wanaotoka mikoani, karibuni sana. Unaweza ukaja na ukajifunza kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu huyu kutoka Arusha amejifunza na hatimaye ameweza. Kwa hakika naamini kabisa ndani ya mwezi mmoja dada huyu atakuwa ameweza kabisa kabisa. Yes. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa Arusha, kama unahitaji mtu wa kazi, basi tuko na huyu hapa mrembo anaitwa Amy. Tunakaribisha sana sana, na hakikisha unapopiga simu basi dau lako liwe zuri. Tutaangalia yule ambao ana dau nono, basi tukupatie mfanyakazi ambaye atakufanya kazi yako nzuri zaidi. Kama ambavyo unaona yeboyebo imetulia, yeboyebo ina muonekano mzuri zaidi zaidi. Tutazidi kuwapa formula mbalimbali ili uweze kusuka yeboyebo. Formula ya leo ni 4929. Niseme asante kwa kutuangalia, asante kwa kuendelea kwa nasi kupitia YouTube channel hii. Kwa mengi mazuri basi subscribe channel yetu, make sure una comment, make sure una like na hakikisha pia una share video zetu. Baada hapo tutakwenda kuonyesha zile beba za mwanafunzi wetu ni kama hizi ambazo unaziona. Asante na kwaherini. Bye bye.